Friends and our partners of Rise and Shine TV, greetings. Now, let us see how the president-elect of United States of Republic of Tanzania is now taking an oath, is going to lead the nation. Swearing now ceremony is taking place. So now, let us follow this great inauguration on how this Rais wa Tanzania and the other president who have participated in this ceremony and how the ceremony is too hot. Thank you so much for following us. Remember to do subscribe, follow, like, and share. Let us follow.
Waheshimiwa, tukae. Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye, Rais wa Jamhuri ya Burundi, Mheshimiwa Hakainde Hichilema, Rais wa Jamhuri ya Zambia, Mheshimiwa Hassan Sheikh Mahmud, Rais wa Jamhuri ya Shirikisho la Somalia, Mheshimiwa Daniel Chapo, Rais wa Jamhuri ya Msumbiji, Mheshimiwa Jenerali Mstaafu Dr. CGDN Chiwenga, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Zimbabwe, Mheshimiwa Jessica Rose Epel, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Uganda, Mheshimiwa Mostradin Abdu, Rais wa Bunge la Muungano wa Visiwa vya Komoro na kiongozi mwandamizi wa pili wa dola, Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Anzuluni Isitoleketi, Waziri wa Ushirikiano wa Kikanda na mjumbe maalum wa Rais wa Jamhuri ya Muungano, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Mheshimiwa Dr. Emmanuel John Nchimbi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa Makamu wa Rais wastaafu, Waheshimiwa marais wastaafu wa Zanzibar, mawaziri wakuu wastaafu, Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania, Jaji Mkuu wa Zanzibar, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wote kutoka Tanzania, Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, viongozi wa vyama rafiki Frelimo na CNDD-FDD na vyama vya siasa vya hapa nchini, waheshimiwa mabalozi, wakuu wa taasisi na mashirika ya kimataifa na wawakilishi wa nchi mbalimbali, waheshimiwa wabunge wateule, wawakilishi wateule na madiwani wateule, waheshimiwa viongozi wetu wa dini, ndugu waandishi wa habari na wananchi kwa ujumla, mabibi na mabwana, Tanzania oye! Nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuturuzuku uhai na kutuwezesha kushiriki sherehe hizi za kihistoria kwa taifa letu. Pili, ni washukuru Watanzania wote kwa imani yao kwa Chama cha Mapinduzi na kwa mapenzi makubwa na kutupa mimi na makamu wa rais fursa hii adhimu ya kuwatumikia. Shukrani za kipekee kwa viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa namna walivyoendesha kampeni kwa mafanikio makubwa sana. Nishukuru tena Tume ya Uchaguzi kwa kuratibu na kusimamia mchakato mzima wa uchaguzi kwa ufanisi usiotiliwa shaka. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, katika uchaguzi huu tulikuwa wagombea 17 kutoka vyama mbalimbali vya siasa nchini tukiwania nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napenda kuwashukuru sana wenzangu 16 ambao kwa hakika wameonyesha ukomavu wa kidemokrasia kwa kuendesha kampeni ambazo tulishindana kwa hoja na sote tulionyesha kuwa siasa sio vita. Tumemaliza vyema uchaguzi na kumpongeza aliyeshinda. Aidha, nitumie fursa hii pia kumpongeza sana Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi na vyama vya siasa vilivyoshiriki uchaguzi Zanzibar kwa kumaliza uchaguzi kwa salama na amani. Zanzibar oye! Pongezi zangu pia ziwaendee wote walioshinda kwenye nafasi za ubunge, ujumbe wa Baraza la Wawakilishi na udiwani kote nchini. Kwa wote niwaambie, uchaguzi umekwisha. Sasa baada ya kuapa, tukafanye kazi ya kulijenga taifa letu na kujenga utu wa Mtanzania. Waheshimiwa marais, viongozi, ndugu wananchi, shughuli inakuwa nzuri na ya kufurahisha ikihudhuriwa na ndugu zako wanaokupenda. Tanzania leo imejawa na furaha kubwa kuona baadhi ya waheshimiwa marais wenzangu na viongozi mbalimbali wa nchi jirani na nchi marafiki wamejumuika nasi katika tukio hili. Pamoja na kwamba tulitoa mwaliko kwa muda mfupi, kwa wale walioshindwa kushiriki, tunatambua uzito wa majukumu yao na tunajua mioyo yao ipo pamoja nasi. Tunashukuru pia wote waliotuma salamu za pongezi kwetu. Tunasema asanteni sana. Ndugu wananchi, uchaguzi ni fursa kwa wananchi kueleza matakwa yao ya aina ya viongozi wanaodhani wataweza kuwatumikia vyema na kuwaletea maendeleo endelevu. Kipindi cha kampeni tuligawika kiitikadi na kishabiki kama taifa, ila baada ya uchaguzi kufanyika, anayechaguliwa na wengi huwa ndio chaguo la nchi na anapaswa kuwa mtumishi wa wananchi wote waliomchagua na waliochagua wagombea wengine na hata ambao hawakushiriki uchaguzi. Kwa sisi tuliochaguliwa, ahadi yetu kwenu wananchi ni kulitumikia taifa hili kwa nguvu zetu zote, vipawa vyetu vyote na maarifa yetu yote. Ndugu zangu wa Tanzania, ni vyema tutambue kuwa uchaguzi mkuu wa viongozi wa serikali ni mchakato wa msimu mmoja tu ndani ya kipindi cha miaka 5. Muda mwingine wote maisha lazima yaendelee. Hivyo basi, jukumu letu sote kwa pamoja ni kujenga nchi yetu na kuifanya kesho yetu iwe bora zaidi kuliko jana yetu. Niwasihi tuendelee kuilinda itikadi yetu ya umoja na mshikamano. Ndugu zangu wote tunaitakia mema nchi hii, tumesikitishwa na kuhuzunishwa na matukio ya uvunjifu wa amani, upotevu wa maisha na uharibifu wa mali za umma na mali za watu binafsi kwenye baadhi ya maeneo hapa nchini, hasa kwenye majiji na miji. Kilichotokea hakiendani na taswira na sifa za Kitanzania na sio Utanzania. Haikutushangaza kuona kuwa baadhi ya vijana waliokamatwa kutokana na kadhia hiyo wametoka nje ya Tanzania. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinaendelea kufuatilia na kuchunguza kwa undani zaidi kilichotokea na kuirudisha nchi katika hali tuliyoizoea kwa haraka. Kamati ya ulinzi ya kitaifa na kamati za ulinzi za mikoa na wilaya, na wataka muhakikishe kuanzia leo maisha ya wananchi yanarejea mara moja. Amesema hapa Rais wa Zambia na Rais wa Burundi. Machafuko ndani ya nchi si mema, hayana bei, hayana thamani na si faida kwa yoyote yule. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana tuzingatie umoja, amani na utulivu wa nchi yetu. Ndugu zangu, nitumie fursa hii kutoa onyo kama mama Kutoa onyo kwa wale wote waliochochea uvunjifu wa amani, na nawataka watambue kuwa vurugu na uvunjifu wa amani huishia kupimana nguvu na uwezo wa kujihami, ila mazungumzo huzaa mshikamano. Sasa tuchague lenye manufaa kwetu, kwani usalama wa taifa lolote hulindwa na wote kwa nguvu zote na gharama zozote. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kama kawaida kwa nchi zenye mfumo wa kidemokrasia hualika waangalizi wa uchaguzi kutoka jumuiya za kimataifa na kikanda kuja kushuhudia mchakato wa uchaguzi. Uwepo wao huongeza uhalali wa juhudi zetu za kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwenye mazingira ya uwazi, haki, heshima na utawala wa sheria. Kwa muktadha huu, tunazishukuru jumuiya zote zilizoleta waangalizi wa uchaguzi. Kutoka Afrika tulikuwa na waangalizi kutoka Umoja wa Afrika AU, Jumuiya ya Nchi za Maziwa Makuu ICGLR, Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Pamoja na hao tulikuwa na wengine kutoka maeneo mbalimbali ulimwenguni. Makundi yote ya waangalizi yameshatoa taarifa za awali na tunawashukuru kwa kuwa nasi, na kwa heshima kubwa tumepokea maoni yao. Hata hivyo, kama alivyowahi kusema Rais wa awamu ya tatu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Benjamin William Mkapa mwaka 2000 wakati akiapishwa kuwa rais, na hapa nanukuu kipande tu cha hotuba hiyo kinachosema: nawashukuru watazamaji wa kimataifa kuja kushuhudia uchaguzi wetu ulivyofanyika. Walipotusifu tumepokea sifa hizo kwa unyenyekevu mkubwa. Tumesikia pia waliodhani hayakwenda sawa na mengine hata sisi wenyewe tumeyaona. Maagizo ya kutuelekeza nini cha kufanya tumeyakataa. Ushauri wao tutauzingatia ili tufanye vizuri zaidi siku zijazo. Mwisho wa kunukuu. Ndugu wananchi, sifa moja ya mwanadamu ni kutokukamilika. Aliyekamilika kabisa kabisa bila kasoro yoyote ni Mwenyezi Mungu peke yake. Ndiyo maana katika shughuli au harakati za wanadamu tunaunganishwa na mawasiliano, mazungumzo na maelewano. Au kwa maneno mengine, tunaunganishwa na uwepo wa suluhu. Suluhu yenyewe, sio suluhu mimi. Lakini hata suluhu mimi nitafanya kazi yangu ya kuunganisha taifa. Kwa hiyo tunaunganishwa na uwepo wa suluhu ya mambo katika jamii zetu. Kama mnavyofahamu, katika kuliunganisha taifa, serikali ya awamu ya sita tulianza na falsafa ya R4 inayosimamia misingi ya kuzungumza na kuelewana, kuvumiliana, kubadilishana au kubadilisha mwelekeo baada ya maelewano na kuendelea kujenga taifa letu. Tunapoendelea mbele, hatutachoka wala kurudi nyuma kwenye kusimamia yote yanayohusu kujenga umoja na mshikamano wa taifa letu. Ndugu wa Tanzania, mkusanyiko wetu leo hapa sio kwa ajili ya kuwazawadia walioshinda kwenye uchaguzi, la hasha, bali ni matakwa ya kikatiba ya kukabidhiwa dhamana ya kuwa mtumishi mkuu wa taifa katika kuleta maendeleo endelevu kwa maana ya uimara wa kiuchumi, kisiasa, kidiplomasia na kijamii. Ili tuweze kuyatimiza hayo, hatuna budi kuhakikisha tunahimizana umoja na upendo kwa nchi yetu, tunadumisha amani na kuheshimu sheria za nchi. Kinyume cha hayo, maandamano, vurugu, uvunjifu wa amani husababisha maumivu na havileti manufaa wala faida kwa yoyote yule. Ni wasihi wa Tanzania tuchague hekima badala ya ghadhabu, busara badala ya mihemuko, upendo badala ya chuki, uvumilivu badala ya vinyongo, umoja badala ya mgawanyiko na amani badala ya vurugu.
Lakini vile vile ni wajibu wetu kuchagua unyenyekevu badala ya kiburi na huruma badala ya hasira. Taifa letu ni moja na lina nguvu zaidi kuliko mtu yoyote yule. Demokrasia haipimwi kwa nani kashinda uchaguzi, bali kwa jinsi tunavyoendesha mambo yetu baada ya uchaguzi. Tutakuwa na nguvu zaidi pale kila sauti chanya au hasi zitakaposikilizwa, kuheshimiwa na kuthaminiwa, na vile vile tunapoweza kuponya wenye maumivu. Hii si kazi ya upande mmoja wa serikali peke yake, bali ni kwa kila jumuiya za wananchi, vyama vya siasa, dini zetu na kila mwananchi. Na hapa nitumie fursa hii kuwashukuru kwa dhati ya moyo wangu viongozi wa dini waliohimiza amani na upendo katika kipindi chote cha kabla uchaguzi, wakati wa uchaguzi na sasa baada ya uchaguzi, wanavyoendelea kuhimiza amani na upendo. Ndugu zangu, nimeamua kutumia jukwaa hili leo kushukuru na kupongeza kwa kumaliza uchaguzi, kuhimiza umoja na mshikamano wa kitaifa na kusisitiza kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama taifa ni muhimu zaidi kuliko matakwa binafsi ya mtu yoyote. Masuala ya mwelekeo wa kazi za serikali kwa miaka 5 ijayo na ufafanuzi wa kina wa hatua zitakazochukuliwa kutekeleza dhana ya kazi na utu utatolewa katika hotuba ya uzinduzi wa Bunge la 13 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kusema hayo, niwashukuru wote kwa kujumuika nasi kwenye tukio hili muhimu na la kihistoria. Nimepokea pongezi kwa heshima kubwa, na sasa safari ya kuwatumikia Watanzania kwa kipindi cha pili cha awamu ya 6 inaanza rasmi. Nawashukuru wananchi wote wa Tanzania na ni imani yangu kwamba tutashirikiana ndani ya safari hii. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki Tanzania. Amen, amen, amen. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba niwaalike viongozi wote na wananchi tupunge bendera juu, tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa hotuba nzuri kabisa. Pigeni vigelegele, Watanzania wasikie, dunia isikie.
Na hii ni pikipiki maalum zile zikiwa zinapamba shughuli yenyewe kuhakikisha kwamba sasa mambo yamekuwa tayari. Hii ni zoezi lililosubiriwa mara baada ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kutangaza mshindi na kukabidhi vyeti maalum na kukabidhi cheti maalum kwa mshindi ambaye alishinda kwa asilimia 97.66. Zoezi lililotarajiwa ni kuapishwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara baada ya kupewa hati ile ya ushindi, na zoezi linafanyika hapa Ikulu ya Chamwino, na tayari kabisa gari hilo linaonyesha lina bendera ya rais na lina kwa lugha ya Kimombo wanasema plate number, lakini kibao cha mbele ya gari kikiwa na nembo ya rais. Na kwa nini bendera bado inapepea? Kwa kawaida katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwamba rais aliyeko madarakani atakoma kuwa rais wakati wa kula kiapo, pale anapokula kiapo, ama sivyo afande?
Naam, ulichokisema ni sahihi kabisa. Madaraka yake yanakoma pale ambapo bendera itashushwa, lakini akishakula kiapo naam, kuashiria anaanza kipindi kingine.
Naam, basi mtazamaji, ni kuachie sasa itifaki ya shughuli ikiendelea, na kama nilivyokuambia mkoko umealeka maua, basi tushuhudie mambo yanavyokwenda.
Bendera zetu ziwe juu kabisa wakati Mheshimiwa Rais anajiunga pamoja nasi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu anawasili uwanjani hivi sasa. Shangwe, nderemo na vigelegele kwake.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, gwaride rasmi lililoandaliwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania liko tayari kwa ukaguzi wako, Mheshimiwa Rais.
Inaombwa tafadhali tuketi.
Waheshimiwa marais mliopo, waheshimiwa viongozi wa kitaifa na kimataifa mliopo, waheshimiwa viongozi wakuu wastaafu mliopo, waheshimiwa mabalozi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa na madhehebu mbalimbali ya dini, waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana. Tukio linalofuata sasa, bendera ya rais itashushwa huku waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, tukio linalofuata sasa, bendera ya rais itashushwa huku Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu akiangalia, na wimbo wa Retreat utapigwa. Inaombwa tafadhali tusimame. Inakumbushwa kwa maafisa na askari waliovaa sare watasaliuti. Asante.
Salam bendera. Heshima!
Mheshimiwa Rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inaombwa sasa kwa heshima na taadhima uelekee kwenye jukwaa maalum lililoandaliwa kwa ajili ya taratibu za kiapo. Inaombwa tafadhali tuketi. Mheshimiwa Rais, inaombwa tafadhali tuketi. Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kwa heshima na taadhima inaombwa sasa nimkaribishe Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa George Mcheche Masaju kuelekea kwenye meza maalum iliyoandaliwa kwa ajili ya kiapo. Karibu.
Inaombwa sasa Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Mpogole Kusiluka, nawe uelekee katika meza iliyoandaliwa kwa ajili ya uapisho. Karibu.
Kiapo cha Rais Samia Suluhu Hassan.
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, Mheshimiwa Rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa anaelekea katika meza ya kiapo.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila woga, upendeleo, huba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitatetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, tayari Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu ameshakula kiapo na sasa anasaini hati ya kiapo chake. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu sasa anakabidhiwa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi kwake.
Kiapo cha Makamu wa Rais Emmanuel John Nchimbi.
Inaombwa sasa kwa heshima na taadhima Mheshimiwa Dr. Emmanuel John Nchimbi, Makamu wa Rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uelekee katika meza ya kiapo. Karibu.
Mimi Emmanuel John Nchimbi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Emmanuel John Nchimbi naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi yangu ya makamu wa rais, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Emmanuel John Nchimbi naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nitatetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, tayari Mheshimiwa Dr. Emmanuel John Nchimbi, Rais Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameshakula kiapo na sasa anasaini hati ya kiapo chake.
Bakunzi ba Rise and Shine TV, uyu ni umuhango urimo kubera muri Tanzania, aho abayobozi bakuru b'igihugu barimo kurahira.
Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa anakabidhiwa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Visi Perezida, nyuma y'uko perezida amaze kurahira, na Visi Perezida wa Tanzania nawe amaze kurahira, ndetse n'umuyobozi w'urukiko rw'ikirenga nawe amaze kubakira izo Ndahiro zabo.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba sasa urejee kuketi.
Go! Mwili legeza.
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, inaombwa sasa kwa heshima na taadhima Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu ukaketi katika kigoda maalum kilichoandaliwa kwa ajili ya kukabidhiwa silaha za jadi. Karibu Mheshimiwa Rais.
Ibirori bibereye ijisho, reka dukomeze dukurikire.
Mheshimiwa Rais, silaha hizi za jadi zitakabidhiwa kwako na Mzee Ndijina Ndilanza Ndilito. Huyu ni mwakilishi wa wazee kutoka Tanzania Bara. Mzee huyu alizaliwa mwaka 1952 katika kijiji mkoani Dodoma katika wilaya ya Chamwino. Ameshawahi kuwa mtumishi wa umma kwa nafasi mbalimbali zikiwemo mwalimu wa shule ya msingi Majeleko Chamwino Dodoma mwaka 76 hadi mwaka 1995. Vile vile alishawahi kuwa mratibu wa kata ya Chipanga mkoani Dodoma, akiwa vile vile alishawahi kuwa afisa tarafa. Asante. Mzee Ndijina Ndilanza Ndilito anakabidhi mkuki kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Inaombwa sasa nimkaribishe Bi Ubwa Hamisi Ali, mwakilishi wa wazee kutoka Zanzibar. Bi Ubwa alizaliwa tarehe 10 Disemba 1958 Mbuzini katika mkoa wa Mjini Magharibi.
Perezida bakaba bamuhaye intwaro za kinyafurika, murabona ko Abanyafurika dufite umuco umwe, bamuhaye ingabo n'icumu.
Asante. Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu amekabidhiwa ngao pamoja na mkuki, ikiwa ni ishara kwamba yuko tayari sasa kwa ajili ya kulinda, kutetea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Iki ni ikimenyetso cyerekana ko Abanyafurika dufite umuco umwe. Bahereje Nyakubahwa Perezida wa Repubulika ya Tanzania ingabo n'icumu nk'ibirango by'igihugu.
Asante. Inaombwa sasa Mheshimiwa Rais urejee kuketi.
Perezida rero amaze kwakira ibirango, bamusabye ko ajya kwicara.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, tukio linalofuata sasa ni dua pamoja na sala toka kwa viongozi wa dini. Kwa heshima kubwa inaomba sasa nimkaribishe Alhaji Sheikh Dr. Abubakari Zuberi bin Ali Mbwana, Mufti wa Tanzania, aongeze dua kwa niaba ya Waislamu wa Tanzania. Faliyatafadhal Mufti, karibu.
Uhagarariye Abayisilamu agiye gusenga, ubwo barimo bahamagara abanyamadini ngo nabo bajye gusengera umuyobozi mukuru w'igihugu. Twibukiranye ko perezida w'igihugu ava mu idini ya Isilamu, umukurikira icyegera cye akaba ava mu bukristo, mu idini y'abakristo. Ni umuhango mwiza uryoheye ijisho.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe, na rehma na amani zimshukie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ziwashukie ndugu zake katika manabii na mitume waliomtangulia. Ewe Mwenyezi Mungu mwenye kumiliki ufalme wote, unampa ufalme umtakaye na unamvua ufalme umtakaye, unamtukuza pia umtakaye na unamdhalilisha umtakaye.
Kheri zote ziko mikononi mwako na wewe ndio mwenye uwezo juu ya kila kitu. Ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa ulimwengu wote, wewe unaumba utakacho na unachagua pia utakacho. Kwa radhi yako na mapenzi yako umemchagua Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi cha pili cha awamu ya sita. Sisi waja wako wanyonge tumepokea na kukubali bila kigegezi uchaguzi wako wewe Mungu na maamuzi yako, na kwa ikhlas tunakiri kuwa tuko radhi muda wa kuwa wewe Mwenyezi Mungu uko radhi na yeye. Na wewe mwenyewe umesema wazi wazi kuwa mwanadamu yoyote hata atake vipi atachokitaka hakiwi ila kile ambacho wewe umekitaka, kwa kusema ndani ya kitabu chako kitukufu kwamba hamtaki nyinyi binadamu ila pale atakapotaka Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe. Hivyo umemridhia pia Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi awe makamu wake wa rais na msaidizi wake mkuu. Haya yanadhihirisha mapenzi makubwa na fadhila kubwa juu yao. Tunakuomba ya Allah kwa kudra zako na rehema zako zilizoenea juu ya kila kitu, umuongoze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kutekeleza majukumu yake vyema kwa msaada wako usiotindika. Mpe taufik aweze kuliongoza taifa letu kwa uadilifu, kuchunga haki, kujali utu na ubinadamu. Ya Rabbi, mpe nguvu katika nguvu zako na mpambe na uchapakazi kama ambavyo ni sifa yake. Mpe pupa ya maendeleo, busara, hikma, mpe umakini, weledi, ari, himma na mafanikio makubwa katika kazi zake. Ya Allah, mbarikie katika analoliwaza kulifanya na mbarikie katika mipango yake yote. Ewe Mwenyezi Mungu, mpe wasaidizi wema watakaomsaidia katika serikali atakayoiunda. Mpe jicho la ndani lenye siri litakalomuonyesha mazuri na mabaya kama ulivyowapa waja wako wema. Twakuomba ya Allah, mkinge rais wetu na shari na hasadi na kijicho na mabalaa ya usiku na mchana, yeye na familia yake na jamaa zake wote, na anayemfia uchungu pia. Mlinde kwa siri ulioitumia kuilinda na kuhifadhi Qur'an tukufu na vitabu vyako vyote vitakatifu ambavyo umeviteremsha juu ya mitume yako, na umpe umri mrefu wa kheri na siha kamili. Umnusuru kama ulivyowanusuru mitume yako, rehma na amani zishuke juu yao. Twakuomba tena umbarikie Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi, makamu wa rais, aweze kumsaidia vyema Mheshimiwa Rais katika kuleta maendeleo ya taifa letu, na mfadhilishe kwa kumpa baraka katika umri wake pia na afya njema. Mlinde, mhifadhi bila na kila lisilofaa. Mola wetu wa haki, twakuomba sana kwa kujinyenyekeza kwako wewe, ilinde amani ya nchi yetu, tupe miminiko la utuvu na kuwa na mapenzi ya nchi yetu. Tia katika nyoyo zetu upendo, huruma, uzalendo, uwezo wa kupambanua zuri na baya. Tuondoshee vitoitoi vya roho tulivyo navyo, tia utuvu katika nyoyo zetu. Tunakuomba usijaribu kwa mitihani mizito, wala ya Rabbi usitufitinishe kati yetu. Tuondoshee ghadhabu zako na machukivu yako kwetu sisi waja wako dhalili, wala usitupatilize kwa yale yaliyofanywa na baadhi yetu, wala usitusaliti wala kuisaliti nchi yetu na taifa letu kwa madhambi tulionayo. Mwenyezi Mungu, dhambi tulizonazo hazipunguzi ufalme wako, wala taa tulionayo haizidishi katika ufalme wako. Wewe Mwenyezi Mungu ndio unayezigeuza hali za watu. Basi sikiliza kilio chetu Uzigeuze hali tulizonazo ziwe hali nzuri. Ewe mwenye kuzigeuza nyoyo utakavyo we, geuza nyoyo zetu ziwe nyoyo njema zenye utii, uoga, huruma na usikivu. Jaalia nchi yetu iwe na baraka katika kila kitu na wananchi wake wawe na mafanikio makubwa katika mambo yao yote. Ewe Mola wetu, unatuona na unazijua hali zetu, wala hakuna kitu kilichojificha juu yako katika mambo yetu tulionayo. Inatosha maombi yetu yote, utukubalie na utuitikie. Ewe Mola wetu kubali. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Shukran Mufti wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, inaombwa sasa nimkaribishe Baba Askofu Dr. Joseph Mtolela aongoze sala kwa niaba ya Jumuiya ya Wakristo wa Tanzania. Karibu Baba Askofu.
Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ee Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, Mola wetu mwingi wa rehema, uliye asili ya upendo na amani, tunakushukuru kwa taifa letu la Tanzania na rasilimali zake zote ulizolizinukuru. Ewe Mwenyezi Mungu uliyewaita na kuwateua wafalume na watawala hapa duniani unaowataka na kwa wakati wako. Israeli walipoonewa na Sisera kwa muda wa miaka 20, ulimuinua Nabii Debora mwanamama kwa mwamuzi na kiongozi awaamue na kuwaokoa. Tunakushukuru tena ulivyomuita na kumuinua Daktari SamiaSuluhu Hassan kupitia sanduku la kura za kutosha. Mjalie rehema, upendo, mjalie afya njema na hekima, mjalie busara na uongozi uliotukuka kama ambavyo amefanya. Neema yako pia imjalie kiongozi wetu wa taifa, ambapo sasa anabeba mzigo mkubwa mzito sana wa kuongoza taifa letu. Baba, tunakuomba mjalie na kumpa viongozi wachapakazi watakaomsaidia kubeba mzigo huu. Wa kwanza wao akiwa Daktari Dr. Emmanuel John Nchimbi ambaye ameapa kwa muda mfupi kuwa makamu wa rais. Msaidie amani, upendo, rehema na uvumilivu na hekima njema kumsaidia kiongozi wa taifa. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kuwabarikia hawa viongozi wetu wachaguliwa, wajalie furaha ya moyo, roho ya uvumilivu, ukiwaepusha na kila aina ya shari. Mungu Mwenyezi lijalie taifa letu amani, utulivu, liendelee kuwa kisima cha amani kama ambavyo limekuwa siku zote. Ee Mola wetu Mwenyezi, Rais Daktari SamiaSuluhu Hassan anapoanza tena kuongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miaka 5 tena, ewe Mwenyezi Mungu mbarikie maono yake yote, ayakamilishe kwa amani na salama. Umwangazie nuru za uso wako na kumfadhili, umwinulie mkono wako wenye nguvu na kumzawadia amani ya moyo, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Asante Baba Askofu Mtolela kwa sala. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inaombwa sasa nimkaribishe Padri Dr. Felix Mushobozi kutoka Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC aongoze sala. Karibu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. E Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa kutujalia nchi nzuri ya Tanzania na raia wake. Tunakuomba umbariki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa SamiaSuluhu Hassan ambaye anaapishwa, ameapa leo. Umbariki pia makamu wake Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi. E Mungu, tunawakabidhi katika maongozi yako, wawezeshe kuwatumikia Watanzania kadiri ya mapenzi yako. Aidha, tunawaombea wote waliopoteza maisha yao wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025, uwapokee kwako mbinguni. Pia wale wote walioumia au kupoteza mali zao wapone haraka. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Na Maria Mtakatifu uliyekingiwa dhambi ya asili, mlinzi wa taifa letu la Tanzania, utuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Asante. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inaombwa sasa nimkaribishe Baba Askofu Dr. Vernon Fernandez, Mwenyekiti Taifa wa Makanisa ya Kipentekosti Tanzania CPCT. Karibu.
Shalom, shalom, shalom. Namshukuru Mungu wa mbingu wananchi kwa neema aliyotupa kuwepo hapa leo. Kama mwenyekiti wa CPCT Taifa, awali ya yote naomba kusema machache katika sherehe hii ya kuapishwa kwako. Mheshimiwa Rais, umepokea jukumu kubwa ya kihistoria hapa Tanzania. Mheshimiwa Rais, taifa limegawanyika na mioyo ya watu imejeruhiwa kwa namna mbalimbali. Ombi langu kwako kwa niaba ya umma wa Tanzania, uliletee taifa pamoja na kuiponya mioyo hii, hili likiwa kipaumbele chako. Naomba niombe. Mungu Baba, tazama tuko hapa sisi wa Tanzania tumeumbwa kwa mfano wako. Tazama Baba, hakuna mwanadamu ambaye ni mwenye haki. Tumekukosea, tena tumekukosea sana. Tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe dhambi zetu, tunaomba utusamehe makosa yetu ambayo tumefanya ndani ya nchi hii. Ee Mungu, uturehemu kwa damu ya Yesu. Baba, leo hii tuko mbele yako kwa sababu umekubali kumpa mama yetu, rais wetu, hii kibali chako cha kuwa rais wa awamu huu wa sita. Baba, ninaomba kama vile ulimpa hekima na akili nyingi na nguvu nyingi kwa Mfalme Sulemani, naomba mpe yeye hekima nyingi, busara nyingi, akili nyingi na uwezo nyingi. Ee Mungu wangu, kama vile katika Agano ya Kale uliwatia nguvu wafalme kuongoza nchi, ninaomba mpake mafuta yako aweze kujua siri zako.
Bendera, bendera, chukua bendera.
Baba, kuongoza mwanadamu ni kazi kubwa. Kuongoza watu Baba, wana mawazo mengi sana, wengine wanaumia, wengine wanafurahi. Nani ataweza kuwasaidia? Naomba mpake mafuta watumishi wako, rais pamoja na makamu wake, waweze kushika nchi yetu, waweze kuleta amani. Na Baba, vidonda ambavyo vimekwepo ndani ya wanadamu viweze kupona. Haya nimeomba katika jina la Baba na ya Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen.
Amen. Asante. Baada ya tukio hilo, niwaombe sasa wazee wasindikizaji pamoja na majaji kumpokea sasa Mheshimiwa Jaji Mkuu pamoja na jopo lote la kiapo wakifuatiwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Brass band tunaomba muongoze.
Go, sir.
Mheshimiwa Jaji Mkuu kuongoza jopo la uapisho kurudi jukwaa kuu. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, tunaomba pia ukajumuike jukwaa kuu pamoja na Makamu wa Rais mstaafu Mheshimiwa Isidori Mpango. Tumpokee Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, baada ya taratibu za kiapo kukamilika, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu ataelekea kwenye jukwaa dogo lililopo uwanjani kwa ajili ya salamu ya Rais, wimbo wa Taifa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki zitapigwa na kuimbwa, brass band ikituongoza.
N'akanovera birajyana.
Niko.